Usisahau kusubscribe, like na comment.
Mtazamaji wa Geita TV, kama unavyoendelea kuniona, nimekwisha likunjua jamvi la maendeleo ya kilimo na ufugaji. Nipo Inyala hapa na nimekutana na vijana wanaofanya shughuli za kuchunga ng'ombe. Wanafanya shughuli hii hawana namna, lakini wanaendelea kujituma tu. Jina langu naitwa Kasimilian Mbasa. Karibu katika kipindi hiki.
Jina langu mimi naitwa Deus, nimetokea Kasamwa. Mimi nafanya kazi ya kuchunga ng'ombe.
Unachunga nini? Tuambie changamoto unazokumbana nazo katika kuchunga, hasa wakati wa mvua huu.
Nateseka kweli, lakini najituma tu.
Naona kama umri wako ni mdogo, ungetakiwa kuwa shuleni. Kwa nini uliamua kuja huku?
Niliamua kwa sababu wazazi wangu walikuwa hawataki mimi ni nani nisome. Lakini niliamua tu nitafute kazi kama hii nipate na mimi maendeleo.
Na kwa sasa una muda gani toka umeanza kufanya hii kazi? Una miaka mingapi?
Hii kazi nina miaka kama 5.
Lakini umepata maendeleo gani?
Maendeleo sijafanikiwa.
Bado. Na unaendelea kuchapa kazi.
Ndio.
Unawaambiaje baba na mama huku sasa wanakuangalia kupitia YouTube channel yetu Geita TV?
Wenyewe wananiangalia sawa tu kwa sababu wanaona nitafanikiwa tu na mimi.
Asante, tunashukuru sana.
Haya.
Kaka, jina lako ni nani?
Lazaro Johni.
Tuambie changamoto ya kilimo hasa kwa nyinyi wakulima.
Changamoto ya kilimo kwa sisi wakulima, kwanza kabisa ni moja, ni uhaba wa mitaji. Tunakuwa hatuna mitaji, ukosekanaji wa mvua, na vile vile kitu kingine choweza kasumbua katika ukulima wetu huu ni mbegu bora hatuzipati.
Lakini kwa sasa tunakwenda mwishoni mwa msimu, mazao yako yamekwendaje shambani huko?
Kwa kweli mazao yangu yameenda vibaya sana kwa sababu mvua hapo katikati ilikosekana. Ina maana ikawaka jua, kwa hiyo mazao sikuweza kupata mazao mazuri kama unavyoona hapa mazao yalivyo.
Na pengine sasa kuhusiana na changamoto hizo, kuna ofisi zile za serikali ya mtaa, halafu pia kuna mabwana shamba ambao wako kila kata. Umejaribu kuwafika na kuelezea tatizo lako?
Mabwana shamba tunawafika, lakini wanakwambia njoo kesho, hawakusaidii lolote lile.
Na hatua zingine ambazo mnafanya sasa nyinyi kama wananchi baada ya kukabiliwa na changamoto kama hii, ni hatua zipi za awali?
Hatua za tunazozifanya sisi ambazo tunajikakamua sisi wenyewe kwa kufanya kazi zingine ili uweze kupata angalau hata mtaji kidogo ukuwezeshe kuendeleza hicho kilimo.
Na pengine katika shamba lako ulikuwa umejihusisha na kilimo gani sana sana?
Katika shamba langu nimejihusisha na kilimo kama unavyoona hapa kuna karanga, mahindi, ndio nilikuwa nimejihusisha na kilimo, lakini mahindi yamegoma.
Lakini kalanga kinaendaje? Naona kama vile kalanga zinakimbia kimbia. Unazungumziaje hizo?
Na hizi karanga zijawa vizuri zaidi kwa sababu na zilipata jua kali sana muda fulani. Kwa hiyo basi tutakachopata ndo hicho.
Unatoa wito gani kwa jamii na serikali kwa ujumla?
Natoa wito kwa jamii ya serikali ya kwamba waweze kutufikia mabwana shamba au maafisa kilimo waweze kutufikia maeneo husika, wasikae mijini na ofisini, kukaa tu ofisini kwa sababu hakisaidii chochote kile. Sisi tunaumia wakulima.
Asante, tunashukuru.
Haya, nayo asante pia.
Jina lako ni nani?
Mimi naitwa Juma.
Wewe ni mkazi wa wapi na ni mzaliwa wa wapi?
Mimi ni mkazi wa John Lameck.
Nyumbani kwenu ni wapi?
Nyumbani kwetu ni Lunzewe.
Lunzewe. Kutoka Lunzewe mpaka huku ulikuja kutafuta nini?
Nilikuja kutafuta kazi.
Na ulipofika huku ukapata kazi gani?
Nilipata kazi ya kuchunga.
Katika kazi ya kuchunga naona mvua sasa inanyesha na nyie mnanyeshewa na mvua. Vipi mnajikinga wapi mvua ikiwa kuta huko porini?
Sikuvumilia tu hivi na kupiga.
Kwa nini sasa hujawa shuleni wakati wewe umri wako ni wa kuwa shule?
Mimi hawajanipeleka shuleni wazazi.
Kwa hiyo uliamua kutoroka au ulikuja kwa kuaga kabisa kutoka huko wazazi wako?
Niliamua kutoroka.
Jina lako ni nani?
Jina langu mimi naitwa Paulo Mwazo.
Lakini pia nakuona ni kama vile ulikuwa shambani, ni kweli?
Ni kweli nilikuwa shambani.
Mavuno yanaendeleaje huko shambani?
Mavuno yani mwaka huu yani ni midudu yani zinashambulia yani kila mahindi. Yani ni vibaya sana yani.
Wakati unaanza kulima pengine ulijipanga kwa mikakati gani kukabiliana na hao wadudu?
Hao wadudu sasa nililima tu kwa kulima tu bila kujipanga chochote. Hela ya dawa nilikuwa sina. Kila kitu nilikuwa sina.
Uongozi wako umekutembelea kwa ajili ya kuwaelezea matatizo na changamoto ambazo zinakukabili shambani kwako kwa kuwatafuta mabwana shamba hao?
Mabwana shamba sasa hata hawatutembelei, wako tu huko wamekaa tu huko manani maofisini zao huko. Yani huko hata hawatujui yani.
Ulijihusisha zao gani hasa katika shamba lako ambalo ulikuwa umelima?
Shamba langu nililima na nilima mihogo.
Mihogo imeshambuliwa na wadudu?
Mihogo bana, kuna wadudu wale wa chini.
Wale wadudu wa chini ndo wanashambulia, yani mihogo inaoza kwa katikati.
Toa wito wako kwa jamii na serikali ukiwaambia kwamba shambani hakuna kila kitu kwa sababu mazao yako yameharibiwa na wadudu.
Shambani yani hamna kila kitu, yani shamba langu yani limeharibiwa na wadudu. Serikali yani tuangalie.
Na mtazamaji wa Geita TV, kupitia kipindi cha maendeleo ya kilimo na ufugaji, nalikunja jamvi la kipindi hiki. Wakulima wamepaza sauti zao na umesikia kilio chao kikubwa ni wadudu wameshambulia mazao yao. Wanatoa wito kwa serikali na wahusika kuwatembelea na kubaini changamoto zao ili waweze kuwasaidia. Jina langu naitwa Kasimilian Mbasa, hadi wakati mwingine nasema kwaherini.
Usisahau kusubscribe, like na comment.